Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki hapa mmoja, yeye ameamua kumwombea msamaha Hamisa Mobetto.
Kabisa. Amebidi aonyeshe ameingiwa na huruma Na Roho Mtakatifu, akasema kwa nini haya mambo yaendelee?
ya Roho Mtakatifu.
Kwa nini sifikie hatua mama Dangote ukashusha moyo wako? Kaishafanya kile kitu na kilitokea. Unajua kwamba hivi mchawi mpe mtoto wako akulelee. Kwa sababu ukishajua huyu hapa ni mchawi, mpe mtoto wako akulelee. Mama leo hapa mtoto utamkuta salama miaka yote. Hawezi atafanya watoto wengine kule atawafanyia kila kitu, lakini mtoto wako hatamgusa kwa sababu anakujua huyu amenipa mtoto na ananijua mimi tabia yangu. Basi nikimpoteza huyu mtoto Ni mimi.
maana yake ni mimi. Una maana gani?
Maana yake ni kwamba sasa hivi yani huyu hapa kulingana na ujumbe huyu jamaa ambao hiyo caption ni ndefu sana ambao unasogeza unatugeza muda sio mrefu. Mama Dangote inabidi amsamehe kwa sababu ameshajua kama kule tabia ni kosa ni kwamba alienda kwa mganga.
Basi aone karibu.
Aone karibu next time hawezi akafanya kile kitu kwa sababu alishajulikana.
Labda Hamisa labda anataka kurudi kwa Diamond, kwa mama Dangote anaogopa kwamba nikiona karibu atarudi kwa Diamond.
Huenda labda inawezekana ni hivyo
kwamba Diamond mara anatoroka mara anaenda kwa Hamisa,
haeleweki, mtoto mtu naye haeleweki. Yaani mtoto mtu naye haeleweki, yani mara yuko huku, yani Mtoto ndo anajua asali ya yule mtoto ni aje.
mama anapigania hivi, mtoto yuko huku.
Mtoto ndo anajua kwamba mimi kwa Hamisa pale kuna madini, mle kuna Tanzanite. Kwa mimi pale mimi kwa kweli mimi fanya lakini kwa yule mtoto sichomoi.
Mtoto mara mama yuko Mama anakaza.
mama anakaza.
Mara mtoto yuko na gari, yuko kwenye gari, yuko na Dylan.
Kwa maana yake hiyo video enda na yenyewe mama ilimuumiza kinyama. Ile video siku ile ambayo imesambaa yupo kwenye ndinga. Yupo na amvalisha kofia.
Maana hapo kuna ushindani kati ya mama na mtoto.
Sasa mtoto anafikia tu watu ashindwe na mama, kwa sababu mama si anajua na maamuzi yote. Kwamba kama mimi ulikaa tumboni mwangu miezi 9, nikikuona umekanyaga kule mwanangu, lazi anamwaga lazi. Sasa kisha mwaga lazi mzazi, manake pale unashindwa muziki unatoa unaonyesha views wawili ngoma kali. Sasa Diamond lazima asikilize mama. Ogopa sana mama akikumwagia lazi. Kama mimi nilikuzaa nikachomwa na maji ya moto kukana tumbo langu baada ya kujifungua, nikija kukuona unakanyaga kwa Hamisa, mwanangu usinitambue kuanzia leo.
tumboni
Unafikiri itakuwaje? Lazima usikilize ya mama. Maana yake anaweza katoa ngoma hapo, ngoma kali na Chris Brown, views hawatembei, imeganda. Ipo zero, masaa 10 zero. Hamna views wala unakuta changamoto kwa sababu mama ashaongea hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo bana
nitakuwa hapa amejaribu kumwombea bwana.
Anaomba msamaha.
Anasema kwamba mamangu, naomba umsamehe Hamisa kwa lolote alilokukosea. Najua hayanihusu, ila mtu akiomba msamaha ni wazi kuwa ametambua kosa lake. Maana hata sisi waja ni wakosefu kwa Allah, na kila siku tunatubu ili Allah atusamehe. Kwa nini sisi binadamu tusisameheane? Mama, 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 hata kama alikukosea kiasi gani, sahau na samehe mama. Haya maisha duniani ni mafupi mno. Hakuna haja ya kuwekeana kinyongo moyoni. Fungua moyo wako mama kwa yule binti. Akweka vimoji fulani vya kulia. Sikufahamu na hata Hamisa pia simfahamu, ila nimejikuta tunaumia, hata sijui kwa nini. Samehe mama, malipo yapo kwa Allah. Sahau yote, maisha yaanze upya. Nisamehe mamangu mimi kama nimekukwaza kwa ili. Naomba usipite bila kusoma ujumbe wangu huu mamangu. Nakupenda.
Maneno mazito sana. Maneno mazito sana. Yaani mtu anaamua kuvaa uhamisa, anaamua acha nivae viatu vya Hamisa, vinitoshe visinitoshe, lakini mimi acha niwe Hamisa. Kwa akaamua kutoa ujumbe mrefu sana kwa Mama Dangote.
Huyu hapa anamwambia kwamba ungemtagi akuone komenti yako, ni vigumu sana kwa kuiona kwa sababu watu wengi wana comment.
Of course. Angemtagi ingekuwa vyepesi sana.
Kwa sababu kwamba mtu aligoma mwanae kumsamehe baba yake mzazi, anahangaika kuja kumsamehe Hamisa. Kwamba eti aligoma kumsamehe Mzee Abdul.
Mzee Abdul
Aligoma mwanae kumsamehe babake mzazi, kwamba alimkataza Diamond asimsamehe Babake.
babake.
Anasema kwamba mwingine anasema kwamba Wewe umetumwa na Hamisa nini kuja kujisemesha hapa ili uonekane wema? Anasema kwani hapo amekwambia amemtaja mtu? Mbona najistukia ghafla? Mnajua mnayoyafanya eh? Kwani dunia nzima mwanaume ni mmoja tu Diamond. Mbona mnang'ang'ania sana nyie?
Lakini
kwa huyu amehisiwa kwamba ametumwa.
Ametumwa.
FBI wa chichini.
Kwamba unajua yeye ni anachokitaka Hamisa sio kurudiana na Diamond wakati mwingine, umeona? Yeye anachokitaka yeye ni familia ile ya upande wa yani mabibi mtu yani awe ana upendo kwa mjukuu wake, amjue, yani awe peace tu kama alivyo akina Zari, kama alivyo watoto, alivyo mtoto wa Tanasha, alivyo yani maana yake kama ni kumposti mjukuu wangu ndio anachokitaka Hamisa. Lakini watu wengine wakiona Hamisa anaongeongea vile wanahisi ni Hamisa haja move on, anataka arudi kwa nani? Kwa Diamond.
Sema Hamisa pia naye anamtajataja sana Diamond.
Yani maana yake yani kumtaja taja vile, yani anataka kidogo ukaribu, yani uwepo kama vile alivyo akina Zari, walivyo akina nani.
ukaribu,
Yani yeye anataka yule mtoto yani ajue kwamba yule au unaweza hata kwenda kwa bibi yake. Umeona? Lakini sio kwamba kwa sababu mtoto ndo anakuwa anamuuliza bibi labda bibi yako yuko kule mwingine, anamuuliza mama nipeleke. Sasa anampelekaje? Umeona? Kwa hiyo anachokitaka yeye ni ule ukaribu ile familia ya Mama Dangote na amjue bibi mjukuu wake huyu, yani amthamini. Lakini sio kwamba eti anataka kurudi kwa Mondi kuolewa. Mimi sidhani kama iko hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani yeye hana mdomo wa kuomba msamaha? Alitumia dole gumba lake kuandika kashfa kwa mama wa watu ili kuwafurahisha watu wa Insta. Aandike tena kuomba msamaha hapa hapa.
Kama alimkashifu mama. Mambo mazito haya. Mambo sielewi. Unajua siku hizi hata Esma pia naona kama vile ulikuwa ushikajishikaji sana, amenunua ndinga, amenunua nyumba, akawa anapongezwa na Esma, lakini siku hizi sioni chochote hata kwa Esma. Na Esma sio atakuwa naye atakuwa ameshavunga, ameshaamua kumvungia wifi yake. Mambo mazito sana.
Huyu hapa anasema kwamba kahawi kale yeye na mama yake. Ana maana gani huyo?
Anasema?
Huyu anasema eti kachawi.
Chawi kale.
Eti kachawi kale. Kuna mesa kwa huyu anaendelea kwa kusema kwamba Nura anemone mbali. Na maana gani huyu? Ndio maana hamtaki. Chanzo cha yeye na Diamond, kwamba chanzo cha Zari na Diamond kuachana ni yeye. Leo angalia watoto wanalelewa na mama peke yake. Hayo ndio anayoyafanya Hamisa kumroga Diamond ili asahau watoto wake. Wewe ni mwanamke kama Zari, je, ungefurahishwa mtu anakuja anajifanya mzuri then unasikia ana mimba ya Diamond na alikuwa anakwenda mle ndani? Zari alikuwa hajui, alikuwa anajua ni shoga yake, shoga wa Esma. Basi sura zimeumbwa na aibu. Why alifanya hivyo? Mwacheni Bisandra amchukie tu. Kumtenganisha na wajukuu zake kwa miaka sasa. Anasema kwamba wajukuu zake wa kwanza kwa mwanae mwanaume alikuwa anawapenda kupita kiasi, lakini leo yuko nao sababu ya Hamisa Mobetto.
Mambo ni mazito. Hii kesi bana, inabidi tu moja akubali. Kama ni Hamisa kwa situation hii inabidi hata akubali tu kwamba Mondi siku akihitaji mtoto njoo uchukue. Kama vipi mtoto anakaa pale kwake, maisha yanaendelea.
Moto Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
ni hatari sana.